Naitwa Jilian Snow Twetongwa, ni muuguzi katika kitengo cha watoto ambao wanazaliwa bila kufikia umri wa kuzaliwa na wanazaliwa wakiwa na uzito pungufu. Tulifungua kituo mwaka 2011 katika hospitali hii tukiwa na watoto wapatao watano kwa siku mpaka sita kwa siku. Watoto hawa wanatoka sehemu mbalimbali. Wengine wanazaliwa katika hospitali ya Sekou Toure, wengine wanatoka vituo mbalimbali vya afya ikiwemo hospitali ya Nyamagana. Tuliendelea mwaka 2012 tukiwa tunapokea watoto, mwaka 2013 na 14. Mwaka 2015 vifaa vilituishia, tukawa na upungufu wa vifaa, tukaamua kufunga kitengo hiki cha watoto wachanga na kwa watoto kwa tunawahamishia Bugando. Katika hali hiyo ilikuwa inaleta usumbufu kwa sisi wafanyakazi pamoja na wale wanaopokea huduma zetu. Unakuja Sekou Toure, anatoka kijijini labda Sangabuye, wanatoka Igombe, ana mtoto mchanga, katikati hapo ameshapoteza joto, akifika hapa tunamwambia aende Bugando. Tulikuwa tunapokea wawili mpaka watatu. Kwa hiyo kwa mwezi tulikuwa tunapokea zaidi ya watoto 50 ambao tuliweza kuwapeleka Bugando. Baada ya kugundua hilo tatizo, uongozi wa hospitali uliamua kuomba msaada katika fandi ya Doris pamoja na Vodacom, ambao napoongea sasa hivi tumeletea vifaa vya kuwahudumia watoto wachanga.
Bila kupoteza muda, niwakaribishe wadau wetu ambao wametupa sponsorship kubwa waweze kusema neno na baadaye wata hand over vifaa vile kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili naye baadaye atasema neno na baadaye tutakabidhi vifaa hivyo kwa uongozi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Sekou Toure.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wote mlioko hapo mbele, mimi naitwa Doris Mollel, ni mwanzilishi wa taasisi ya DMF au DORIS MOLLEL Foundation ambayo ilianza mwaka 2015 mwezi wa 3 ndio tulianzisha kulaunch tu, lakini kabla hapo miaka 3 kabla tulikuwa tunafanya shughuli hizi za kusaidia jamii. Nilizaliwa njiti nikiwa na gramu 900 na ndio maana bado naendelea kupigania haki za wale njiti wengine ambao wanazidi kukua katika mazingira ya hospitalini.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali mkoa wa Mwanza, waheshimiwa watumishi wa hospitali ya Sekou Toure, wafanyakazi wa Vodacom, DORIS MOLLEL Foundation, mabibi na mabwana. Vodacom Tanzania Foundation tangu mwaka 2006 imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kwa jamii ya Kitanzania kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, lakini hasa katika vipaumbele vikuu vitatu ambavyo ni elimu, kujikimu na afya. Na kwenye afya tumejikita zaidi katika afya ya mama na mtoto. Tumepata maombi kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya vifaa kwa ajili ya ufunguzi wa wodi ya watoto wanaozaliwa chini ya umri, watoto njiti. Tukalipa kipaumbele kubwa sana, tukasema lazima tufanye hiki kitu, na kwa sababu tulikuwa kwenye mchakato wa tamasha la Jembeka na Festival, tukasema basi tutumie wakati huu ili tuje kuweka hivyo vifaa na kuzindua rasmi hii wodi ya watoto njiti. Kwa msingi ni waombe tu watumishi wa hii hospitali, hivi vifaa ni vya gharama sana, ni vya thamani ya milioni 30. Tunaomba lengo ambalo limetusukuma sisi kuifanya kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi litimie hilo, tuwasaidie watoto wakue, watoe testimonials kama tunavyomwona Doris huyu alizaliwa mtoto alizaliwa njiti, basi tuwaone wengine wengi zaidi huko mbele na mbele kwamba tuliweza kufikia hapa kupitia msaada wa Vodacom Foundation.
Serikali.
Wenzetu ambao mnasimamia eneo hili la matibabu, kwanza mimi nasema kazi ya udaktari na uuguzi ni kazi ya wito. Mimi siwatofautishi sana na mashehe na wachungaji na mapadri, kuna kujitolea kwingi sana, lakini tunapopata msaada wa aina hii, maanake kazi yetu inarahisishwa. Na mimi nafikiri madaktari na wakunga siku zote wangeona kwa kiasi gani wanaweza kuokoa maisha ya watu na haswa watoto. Pongeza Doris Mollel Foundation, Vodacom Foundation, Jembe Media Group na wengine wote wafanyakazi na wadau wote kwa mchango huu mkubwa. Kwa niaba ya serikali tunatambua mchango huu na tunauheshimu na kuuthamini sana. Kwa mimi niseme tu tuone jinsi gani tunaweza kuvitunza vifaa hivi ili viweze kutusaidia kurahisisha kazi, lakini kusaidia watu wetu ambalo ndio jukumu letu kubwa.
Nafikiri kila mtumishi amefurahia huu msaada pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wanapokea huduma hii.
Asanteni Vodacom na Doris Mollel kwa msaada huu.